Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hao unaowaona wamekuja baada ya kumkubali Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya katika jimbo la Ushetu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwenye jimbo la Ushetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wananchi wameteseka sana kuhusu pori lao la Kigosi pamoja na Usumbwa Forest Reserve lilipandishwa kuwa hadhi ya TANAPA National Park mwaka 2019. Waliokuwa na mizinga zaidi ya 68 iliondolewa, walikuwa wanavua samaki wakazuiliwa, waliokuwa wanapeleka ving'ombe vyao wakakamatwa wakataifishwa, waliokuwa naenda kukatakata vikuni vya kuchochea kwenye familia zao walizuiliwa. Lakini pia waliokuwa wanakata kuchoma mkaa na wenyewe walipigwa marufuku. Lakini kwenye kilio, wakati naomba kura, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipofika Uroa, cha kwanza nilizomewa. Wakasema, mimi naomba niwe mkweli, wakasema ili tusikuzomee utakapokuja kuomba kura, cha kwanza rudisha pori letu kuwa hifadhi ya msitu wa Kigosi. Kazi imekamilika, piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. La pili, wakaniambia barabara yao ya kilomita 30 kutoka Uyogo kuja hapa Uroa ilikuwa haijatengenezwa toka uhuru. Kazi imekamilika, piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. La tatu, barabara zao za mtaa unazoziona walinielekeza wapate kilomita 1.5 ya lami na wawekewe na taa za barabarani, wawe wanafanya biashara usiku na mchana. Baada ya mwezi wa 9 milioni 605 zimewekwa pale, lami inakuja. Piga makofi kwa Samia. La nne, wakaniambia hawana umeme, nguzo za umeme zilipita katikati ya senda, Mheshimiwa Mneki, zikaenda vijijini. Wananchi wa Uroa pamoja na wafanyabiashara wote, mama ntilie, wakanyimwa umeme, hawakuwa na umeme. Na mimi nikawaambia umeme utakuja kabla sijaapishwa. Semeni, sio kweli? Ni kweli? Haujaja kabla sijaapishwa. Piga makofi kwa Samia, ndugu zangu. Nonene ntolera giroro. La tano, wakaniambia hawa ni wakulima wazalishaji wazuri wa zao la tumbaku. Unapotaja tumbaku Tanzania, tumbaku bora inayouzwa kwenye soko la dunia inatoka Kahama katika mkoa wa Shinyanga. Ukifika Shinyanga lazima uitafute Ushetu, na ukifika Ushetu lazima utafute Uroa, ndio tuliko hapa. Mwaka huu wakaniambia wanunuzi wa tumbaku hawapo. Nikawaambia hawa wakati naomba kula, nipeni kula. Hamna mtu anayesemea tumbaku bungeni na anayemwambia ukweli na kuiambia ukweli serikali. Mheshimiwa Rais nikamwambia ondoa kodi. Wanunuzi wa tumbaku wamepigwa kodi ya thamani ya trilioni 7, hawawezi kuilipa Mheshimiwa Rais. Na kama unataka kura za wakulima nchini, mikoa zaidi ya 16 inayolima tumbaku, wafutie wanunuzi kodi, wafutie tozo. Mheshimiwa Rais akaondoa tozo, wanunuzi wa tumbaku wakaingia. Leo LTNF ni $3. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na juzi bungeni, wewe mheshimiwa ni mashahidi, nikamwambia waziri wa fedha aondoe kodi ya mionzi kwa wanunuzi wa tumbaku, aondoe kodi kwenye magunia ya kufungia tumbaku, aondoe kodi kwenye juti twaini za kufungia tumbaku, ili wakulima L10F iwe na $4, L10 iwe na $4, L1L iwe na $4, L20F iwe na $4, M10 iwe na $4, L1L iwe na $4. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, waziri aliuliona, alipokea ombi, wanalichakata, wanalifanyia kazi, waondoe kodi, waondoe tozo. Wakulima hawa wanaolima tumbaku, ambapo ni uchumi wa wananchi wa Ushetu pamoja na halmashauri yake, waweze kutafuta $4, waweze kupata madaraja mazuri na wanunuzi wazidi kuongezeka. Kazi inafanyika katika kipindi cha awamu ya 6 inayoongozwa na mwanamama imara Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi rais wetu. Lakini hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hawa wananchi unaowaona leo hapa katika jimbo la Ushetu, ambapo wilaya ya Kahama ina majimbo matatu, katika mkoa wa Shinyanga tuna majimbo 6, lakini jimbo pekee ambao halijapata mradi wa maji wa Ziwa Victoria Ni jimbo la Ushetu peke yake. Na mbaya zaidi, wananchi hao uliopo unaona hapa katika kata ya Ulowa hata kisima cha pambu hawana. Bado wanaenda kwenye mabwawa, bado wanafata maji Mwenge, bado wanafata maji namba 4, hawana maji. Wanahitaji mradi wa maji wa Ziwa Victoria uwafikie kwa wananchi hawa waweze kufurahia matunda ya Mheshimiwa Rais. Pigeni Mheshimiwa Rais makofi. Na tunavyoongea leo, mgeni rasmi, tathmini imeshafanyika. Mfupa uliwashinda wengi unatafutwa na cherehani wa darasa la 7. Nipigieni makofi na mimi. Leo tunavyoongea tathmini imefanyika, waziri wa maji katuma watu wake, Mheshimiwa Rais alishawaagiza wafanye tathmini haraka. Tathmini imeshakamilika. Nilikuwa na mkurugenzi wenu wiki iliyopita Dodoma. Imetengwa bilioni 43.7 kuhakikisha Ulowa mnapata maji ya Ziwa Victoria na kata za kwanza 11 na vijiji 61. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Nani kama Cherehani? Tolelagilane maganza watuko wane. Leo tunavyoongea nimewaomba. Tulikuwa na changamoto ya hospitali ya wilaya upande wa afya. Ilikuwa ina majengo hayana vifaa tiba. Mheshimiwa Rais baada ya kumwelezea akatupa bilioni 3 na milioni 568 kukamilisha majengo uliopita kuyakagua, jengo la utawala, jengo la akina mama wanaojifungua. Leo kila kitu, vifaa tiba vilivyofika pale ni zaidi ya milioni 600. Operation ni Nyamilangano. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais hiyo akasema haitoshi kwa wananchi wa Ushetu. Ametuongezea barabara za TANROADS 326 wenye thamani ya fedha zilizotengwa bilioni 4 na milioni 500. Ukiondoka Mwabomba, ukipita Nyankende, ukipita Idahina, ukipita Ulewe, ukipita Ubagwe, unifika Ulowa mpaka mto Igombe, barabara tayari zina mkandarasi. Aina ya gayo la alama gari tukalibeji barabara kuja kumongo. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mkandarasi mwingine tayari anatokea Mwabomba anakuja kukutana Bugomba A ili kuunganisha na mkandarasi aliyoko huku. Hii barabara wao wanapitisha wananchi. Lakini bado haitoshi, kilomita 47 kutoka Nyamilangano kupita Ngokolo, Butibu, Burungwa mpaka Bugomba A. Mwezi wa 9 mkandarasi yuko kazini. Na daraja lenu mnalovuka kwa maji pale Ubagwe pamoja na Mwasengera yanafukuliwa bilioni 2 Mheshimiwa Rais ametupa. Mpigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye elimu, mwaka ninaingia madarakani tulipokea bilioni 1 na milioni 800, madarasa 80 yalijengwa bila kuwachangisha wananchi. Mwaka jana tumepokea bilioni 2 na milioni 80, madarasa 108 sekondari, ikiwemo na Cherehani sekondari, Elias kuandikwa sekondari, zote zimejengwa zimekamilika. Miaka miwili ya Samia, mwaka mmoja wa Cherehani. Nani kama Samia? Mwatosha na leke yangu. Mwatosha. Nisurelike. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninasoma utekelezaji wa ilani kwa sababu wewe ni mneki, kamwambie Mheshimiwa Rais, mbunge wa Ushetu yuko vizuri, hasomi kwenye karatasi. Abamsaba tutasomaga. Piga makofi kwa Cherehani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye elimu naendelea kufafanua. Leo hii tumepokea fedha za booster bilioni 1 na milioni 886 laki 892. Tunajenga shule mpya iko pale Ulewe shilingi milioni 501. Tunajenga shule mpya Bugomba A Shirabela milioni 501. Tunajenga shule nyingine Nyankende tumepeleka milioni 433. Tunajenga na kukarabati shule mpya, shule ya zamani sole ambayo alisoma Mheshimiwa Daudi James Lembeli Ubagwe Shaka, milioni 431 tumewapelekea pale. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini bado haitoshi, tunavyoongea leo hii tumepokea fedha shule ya sekondari ya Ulowa wamebanana sana, madarasa yamezidiwa. Mheshimiwa Rais nikamwomba fedha tujenge shule ya msingi Ngirimba, sekondari Ngirimba. Mheshimiwa Rais akasema hakuna shida kijana wangu. Amenipa, tunavyoongea leo kwenye akaunti, Mheshimiwa diwani ni mashahidi yuko hapa, nimepokea milioni 603,088,700 sekondari madarasa 14 Ngirimba. Nipigieni makofi na mimi.
Tumepokea milioni 101 shule ya mwalimu sekondari ya Elias Kwandikwa iko pale. Mkuu wa elimu yuko hapa atanisaidia. Fedha tayari milioni 100 zimeingia, ziko pale. Tayari ujenzi umeanza, lakini bado tumepokea fedha milioni 150 ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi, na tayari tumepokea milioni 800. Niseme nisiseme? Kwa ajili ya majasho ya wafugaji. Ehaha lulu kuyote mwizevu halafu na moge joka lizengwa. Tolagi makofi mwa Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitu ni vingi. Leo hii wananchi hawa unaoona leo asali uliyoipokea ni asali nzuri original inayolindwa na wafugaji walioko katika jimbo la Ushetu. Na tunavyoongea leo hii hawa wafugaji waliteseka sana. Sherehe unayoiona leo inayofanyika hapa, hawa wafugaji nyuki, wafugaji wa ng'ombe, wavuvi wa samaki, wananchi, vyama vya msingi wamechanga wenyewe ng'ombe 11 leo zimelala Ulowa, wananchi hawa wanakula. Piga makofi. Ilishawahi kutokea wananchi? CCM oye! Hebu kwanza nione mikono juu kama kweli mnanikubali hotuba yangu. Sijaona huku bado huku. Sijaona mikono juu bado. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwenye umeme, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati naingia madarakani tulikuwa na vijiji 20 vina umeme. Leo hii vijiji 71 zimepelekewa umeme, bado vijiji 40 ambavyo mwaka huu wa fedha vinaenda kukamilika vyote kwenye jimbo la Ushetu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Waziri wa Nishati ndugu yangu Makamba ameniongezea vitongoji vingine 15 vinaenda kupelekewa umeme kwenye bajeti hii ya fedha. Mheshimiwa madiwani ni mashahidi. Niliwapigia simu kuomba kila diwani anipe jina la kitongoji anachokiona kitaanziwa kupelekewa umeme. Madiwani niwapongeze sana, mnanisaidia sana, mnafanya kazi kubwa sana. Nikipiga simu tu dakika moja madiwani wangu wameshatuma taarifa zote. Na leo hii tunavyoongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepewa kilomita 54 za lami na tayari Uyogo kwenye kata ambayo inaanzia kilomita 54 imeanza kupelekwa Kahama kilomita 54. Wananchi wa Uyogo ni mashahidi, kama wako hapa wataniambia. Lakini hiyo sasa niseme nisiseme? Ulowa? Ulowa eti? Ulowa oye! Ulowa oye! Akina mama mko wapi? Mbona sioni vigelegele? Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya Mheshimiwa Rais kukaribisha wanunuzi wa tumbaku mwaka huu, halmashauri ya Ushetu wakulima hao unaowaona wameuza zaidi ya kilo milioni 12, haijawahi kutokea. Wastani wa dola 2.35 wameuza zenye thamani ya shilingi dola milioni 36 ziko hapa, na halmashauri inatakiwa kupokea zaidi ya bilioni 1 na milioni 800. Ombi langu kwa mkurugenzi, ombi langu kwa madiwani, niwaombe wananchi hawa, fedha zinazotoka nyingi. Eneo hili tunavyoongea halina kituo cha afya. Kuna zahanati moja tu iko pale juu, na yenyewe nimeipambania sana. Nilileta bidhaa zangu, nikaleta simenti, nikaleta nondo, nikaenda nikaleta rangi, wakanibipu wananchi hawa wakaziiba. Usiku nikawaivamia, nikakamata wote, nikaweka ndani. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Leo hii odi ya kuzalishia wagonjwa akina mama imekamilika. Lakini niombe halmashauri ya Ushetu, wakati serikali tunasubiria fedha kwa ajili ya kutupa kituo cha afya chenye thamani ya shilingi milioni 500, na leo hii inapatikana bilioni 1 na milioni 800 kwenye jasho la wananchi hawa. Tupambane tuhakikisha eneo la ujenzi wa kituo cha afya linapatikana Ulowa, kwa sababu mgogoro ni eneo. Eneo lililopo ni la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo eneo la kujenga kwa bila kelele kituo cha afya Ulowa bado halijapatikana. Ningeomba kwa sababu mkurugenzi tumepata msikivu ni mpya na baraza la madiwani mpo, tupate fedha tununue eneo ambalo halina mgogoro, wananchi hapa wawekewe kituo cha afya, operation ifanyike hapa, wananchi wasikimbie kilomita nyingi kwenda Nyamilangano. Piga makofi na kwangu. Niendelee kuwashukuru sana wananchi, niendelee kuwaomba. Mwenyekiti wa KAKU nimekuona, maafisa ushirika nimeambiwa mpo hapa, Watu wa benki nimewaambiwa mko hapa. Tuna changamoto kwenye bei za pembejeo. Tuna changamoto kwenye bei za pembejeo. Bei ya tumbaku imepanda vizuri, lakini pembejeo bado ziko juu mno, bei iko juu maradufu. Hata wanapouza wastani wa dola 2.5, wanaporudi kwenye kalamu kupiga hesabu za pembejeo zinaonekana bei iko kubwa. Na Mheshimiwa Rais mwaka huu, mwaka 2023 24, ametenga ruzuku kwa wakulima wa tumbaku. Hata waziri wa fedha kwenye siku ya ushirika ametaja. Lakini niwaombe, inawezekana wakulima leo wakalaza madeni, inawezekana baadhi ya wakulima wakashindwa kumaliza madeni, inawezekana baadhi ya vyama vikapata changamoto hiyo. Mwenyekiti wa chama bahati nzuri yuko hapa, kaeni wasikilize, msishindwe kuwakopesha wakulima hawa, msiende kuwakamata kamata tu kuwaweka ndani. Kaeni nao chini, mtengeneze utaratibu mzuri wa kulipa madeni yao, huku wakiendelea na kilimo, huku wakiendelea kuijenga nchi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Mimi niendelee kuwaomba, kaeni nao mzungumze nao, hili linatibika. Lakini niombe wenzangu wenye haisi, wenye mabasi, wenye gari zinazobeba abiria kutoka Uroa kwenda Kahama, zamani mlipandisha nauli kwa sababu ya barabara mbovu. CCM oye! Cherehani oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mimi niendelee tusikilizane. Niwaombe wenye haisi mnaomiliki vyombo vya usafiri, mlilalamika barabara ni mbovu. Mheshimiwa Rais kawasikiliza. Barabara ya kutoka Uroa inayopita Mbika kwa Mheshimiwa Sonje, inapita Uyogo kwa Mheshimiwa Yohana, inapita Kisuke kwa Mheshimiwa Bundala, inapita Ukune kwa Mheshimiwa Yohana Mkomba, sorry, inaenda Nyandekwa, inaenda mjini. Sasa hivi saa moja haifiki. Barabara ndio tumeitengeneza na Samia. Kwa nini msishushe bei kuwasaidia wananchi hawa? Kama kilio ilikuwa ni barabara, kama kilio ilikuwa ni barabara, barabara tumeitengeneza. Kama kilio ni mafuta, Mheshimiwa Rais ameshusha bei ya mafuta. Kama ni maeneo mengine ambapo tunasafiri bei zimeshuka, iweje bei ya kutoka Uroa kwenda Kahama isipungue? Kama maeneo mengine bei zimeshuka, iweje bei ya kutoka Nyankende kwenda Kahama isipungue? Iweje bei ya kutoka Burunga kwenda Kahama isipungue? Na iweje bei ya kutoka Bugomba kwenda Kahama isipungue? Naomba mkae chini mlifanyie kazi. Naomba muangalie wananchi hawa wanajichanga fedha kidogo, wanasafiri kwa shida. Punguzeni bei, barabara ninazijenga kwa uhakika. Olumlale kwa kupunguje bei tulega tena moya mabarabara wa magembe lulu. Swala la wataalamu wahudumu wa afya, DMO nimemwona yuko hapa. DMO nimemwona yuko hapa. Tumejaribu kushughulikia swala hilo. Kulikuwa na tatizo sana, wagonjwa wanapoenda hospitalini hawapokelewi vizuri, lugha inakuwa ngumu. Lakini pia akina mama wanapojifungulia nyumbani wanaambiwa 50,000. Lakini tulikuwa na tatizo la lugha sio nzuri. Nashukuru tumelishughulikia, lakini kuna maeneo machache ambapo nimemwomba mkurugenzi ayashughulikie, hasa katika kituo cha afya Ukune bado kuna shida. Kituo cha afya Ukune, na mimi nimemwambia Mheshimiwa Diwani Mkomba, kesho Jumapili natia timu pale Ukune. Nitaenda kuonana na wanesi na mauguzi wote, nitakaa na madaktari, tutaangalia mwenye tatizo ni nani, tumuondoe kwenye jimbo la Ushetu akatubu maeneo mengine. CCM oye! Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, niliyoyasema yanatosha. Mheshimiwa Cherehani walipiga kura wakamaliza, walichagua wakamaliza. Ninachofanya na kuhakikisha natatua kero za wananchi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, toka nichaguliwe mwaka mmoja na nusu, nimefanya mikutano ya hadhara kwenye vitongoji na vijiji 224. Nikiubatiza na waleo ni 220 na ngapi? Na tano.
Niwafikia vijiji vyote 112, nimefikia kata zote 20, nimefikia vitongoji zaidi ya 97 katika jimbo la Ushetu. Moto umewaka mpaka 25 hauzimiki. CCM oye! Cherehani oye!